Mahakama ya Hakimu Mkazi wilaya ya Kigoma imeanza kusikiliza hoja za awali za kesi ya Dastan Elia mwenye umri wa miaka 40 kumbaka mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 7. Kesi hiyo dhidi ya Dastan Elia mkazi wa Kalenge jinai namba 98 ya mwaka 2019 ya kumbaka mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 7. Mshtakiwa alitajwa kutenda kosa hilo mnamo tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2019. Mwendesha mashtaka wa serikali Edina Makala amesema mshtakiwa kabla ya kutekeleza tukio hilo aliwafukuza watoto waliokuwa wanacheza kisha kuingia ndani kumbaka mtoto, na kwamba wakati akiendelea kutenda kosa hilo dada wa mtoto huyo mwenye umri wa miaka 5 alishuhudia baada ya kurudi nyumbani, hatua iliyosababisha apige kelele za kuomba msaada kutoka kwa majirani. Baada ya tukio hilo, mhanga alipelekwa zahanati ya Kazuramimba kwa ajili ya matibabu, huku mshtakiwa huyo akipelekwa kituo cha polisi cha Kazuramimba. Mshtakiwa amekana shtaka hilo na hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Kigoma Eva Mushi ameahirisha kesi hiyo hadi tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka huu itakaposikilizwa tena. Nikusihi uendelee kukaa karibu na Global TV Online kwa updates zaidi. Mimi naitwa Salma Hamim.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.